Vitu vingine kukaa sawa.
Nakusaidia sana. Kama kipi kukaa sawa?
Yaani kama vile tumbo kujaa,
Tumbo kujaa.
yaani kunyong'onyea.
Karibu sogea.
Asante.
ARV umekula miaka mingapi?
Yaani nimekula karibia miaka 7.
Miaka 7.
Ndiyo.
Ndani ya miaka 7 kitu gani kilikuwa kina kushughulisha, yani kinakukera au mwili wako ulikuwaje?
Kwa kweli mimi sijapata changamoto yoyote toka nimetumia zile dawa, ila tu zinakera kiasi kwamba yani unakosa amani ile kunywa zile dawa muda wote muda wote yani. Na ilifika dawa zingine kwa kweli sikuzitumia. Kwa mfano hizi dawa za nani za kifua kikuu sikuweza kuzinywa, sijawahi kuzinywa, japo walidai kwamba ni lazima unywe hata kama huumwi, lakini sijawahi kuzinywa. Sasa hata hizi zenyewe yani nafika mahali unachoka. Niliona matangazo yako kwenye mtandao wakati nikiwa Ulaya kwa binti yangu, lakini sasa nilivyorudi nikawa nasema ngoja nitafute tafute kujisenti nije. Nilifika nilipata, asante.
Jifute afuta mikono.
Ndo nikaja, japo hii changamoto sikutaka kumwambia, sijamshirikisha mtoto wangu yoyote, maana niliona watajisikia vibaya sana. Na hata hii nimekuja nitibiwe huku, hakuna mtoto anayejua.
Sawa sawa.
Nikasema ngoja Mungu nione anisaidie, Mungu nipone, nijaribu kama nitapona, Mungu anisaidie, naweza nikatupa hivi.
Yeye tupa madustbin.
Kwa hiyo ndio hivyo dokta, japo watu wengine wanakwambia hawa ni watu tu wa mitaani, watu wanafanya biashara, huwezi kufanikisha, hizo ni biashara. Lakini nikasema ngoja nijaribu, kwa sababu kama ni kuibiwa, mbona hela unaibiwa, unapoteza, unafanya nini? Basi hii nifanye kama nimepoteza, alafu nione. Kwa hiyo ndio hivyo.
Unajua, lakini mi nashindwa kuelewa kitu kimoja. Katika dunia hii hakuna kitu kisichokuwa na lawama, kwa sababu hata rais atalaumiwa, hata waziri, yaani lazima, unajua chochote unachokifanya kikubwa unatakiwa upiganie afya yako.
Sana sana, yaani ndio hicho.
Upiganie afya yako. Sasa kupigania afya yako unaweza ukapigania katika njia yoyote ile, ili mradi ufike sehemu ambapo unaona kuna taafifu ya afya yako. Kwa mfano unasema vinakukera kumeza.
Sana sana sana, yaani kwa mfano sasa ninavyosafiri naenda kwa binti yangu kule, upo na yale makopo, mama unaumwa nini?
Unamjibu nini?
Unamjibu nini? Kwa kweli yani nilikuwa najisikia vibaya sana.
Inakuwa ni changamoto.
Alafu ukizingatia watoto nimewasomesha kwa shida nini. Sasa unavyojua ni watoto, wakishasikia una changamoto kama hiyo, wanajua mama tayari saizi ni wakufa saizi nini. Basi na wenyewe naogopa, na wenyewe watakuwa na mawazo, watavurugwa.
Saikolojia na mawazo yatavurugwa.
Wakati sisi tunategemea mama yetu ndo ale matunda, alafu mama ndo amepata changamoto kama hii. Kwa kweli hicho kitu sikutaka wajue watoto wangu. Nikasema kama mtu amemleta huyu mtaalamu, ngoja nijaribu angalau hii changamoto iishe kabla watoto wangu hawajajua.
Jambo zuri. Lakini siku 8 sasa tokea utumie dawa, siku 8 za kwanza, unapata taswira ipi ya afya yako? So mwili wako umezoea dawa fulani ambayo umezitumia miaka mingi, afu umetumia dawa wiki moja. Ukifanya tathmini yako ya wiki moja na tathmini yako ya miaka 8, afya yako ikoje? Yaani unaonaje?
Ndio maana nakwambia najikuta niko vizuri tofauti na huko na kipindi cha nyuma.
Na kipindi cha nyuma.
Yaani unajikuta saa zingine hauko vizuri, mara macho, yaani hauko sawa. Lakini toka nimeanza kutumia hizi dawa najikuta niko vizuri.
Okay.
Japokuwa kuna changamoto, maanake hizi dawa unazozitumia hizi za kwako hizi, inatakiwa uache kazi ufanye kazi.
Uache kazi ufanye kazi. Okay.
Kwa sababu hata kama ulikuwa na safari za hapa na pale, hebu fikiria, kwa sababu inabidi hizo dawa ukinywa unakojoa sana. Sasa kama una safari unafanyaje?
Una safari ndefu unafanya vipi?
Huwezi. Au una sehemu unataka kwenda, utabebelea uji, utabebelea dawa. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo ndio nimeona ngoja nitulie kwanza, niache kila kitu
Ili uweze kutizama afya yako inakuwa vipi.
Sawa sawa.
Sijui kama nimejibiwa vizuri au unijibu tena. Umesema mimi nilichotaka kupata kutoka kwako, ukifanya tathmini ya miaka 7 au 8 uliotumia ARV, ukafanya tathmini ya siku 8, picha ni ipi?
Picha nimekwambia nimekuta ni tofauti na kipindi hicho cha nyuma. Tofauti kubwa sana. Yaani najikuta mwili wangu uko vizuri. Sina ile muda mwingine unaweza kukuja unaamka umechoka. Huwezi kufanya kitu chochote. Yaani unakuta upo upo tu. Lakini sasa tumbo linajaa au tumbo sijui linakuwaje sababu ya midawa. Lakini sasa hivi najikuta niko vizuri.
Okay. Kule kujaa kwa tumbo kumeondoka.
Kumeondoka. Kumeondoka, yani najisaidia bila shida nini, yani niko vizuri.
Na kipindi cha nyuma choo ulikuwa unapata kwa siku mara ngapi?
Mara moja.
Mara moja kwa siku.
Na saa zinginewe na mara moja na ni kwa shida.
Na ni kwa shida.
Lakini sasa hivi unakuta ukija zile dawa unapata choo muda unaweza kupata mara mbili kwa siku. Nikajikuta inawezekana ni kwa sababu ya dawa ninazozitumia.
Unazozitumia.
Na unajikuta huko mwili huko mwepesi.
Sawa sawa. Haya, siku za 8 za kwanza, siku 7 za kwanza, angalia kipimo chako. Tukutane tena siku 7 za mwisho za nyingine.
Na mstari mmoja, miwili.
Tizama mama, Awashi taa.
Sioni vizuri. Miwani.
Vaa miwani utizame.
Naona miwili.
Naona miwili. Lakini wa kwanza na wa pili unafanana?
Hapana.
Mmoja uko wiki sana. Haya, sasa tutumie kauli yako hiyo hiyo, acha kazi ufanye kazi, ili tuweze kumaliza hiyo wiki.
Yaani ndio hivyo.
Hiyo wiki ambayo tuweze kumaliza, maana damu yako inapokea haraka. Pokea haraka. Naamini kama utaacha kazi ukafanya kazi ya wiki moja, tutafikia sehemu nzuri ambayo tutakuwa tumemaliza. Piga picha ya kumbukumbu ya tarehe fulani ulipiga picha, kipimo chako kilikuwa hivi, alafu tarehe fulani, au simu inachezewa na wajukuu?
Hapana, sina mtoto yoyote.
Ah, basi.
Sina mtoto yoyote. Naomba unisaidie.
Kupiga. Okay. Aya.
Sina mtoto yoyote, niko mwenyewe kama mwenyewe.
Watoto wameenda, wako nje, wanahangaika huko.
Japo wengine wako vioni hapa hapa.
Haya. Hii hapa tayari.
Asante sana.
Haya, Mungu akipenda, wiki nyingine tukutane.